Leo Aprili 4 mwaka 2018, baada ya mkurugenzi wa idara ya sheria ya mtandao wa wanafunzi Tanzania Paul Kisabo kutoa taarifa ya kwamba mwenyekiti wa mtandao huo Abdul Nondo ameitwa ofisi za idara ya uhamiaji ili kuhojiwa kuhusiana na uraia wake, mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe amezungumzia swala hilo. Zitto kwenye akaunti yake ya Facebook ameandika hivi: idara ya uhamiaji inatumika kisiasa dhidi ya mwanafunzi Abdul Nondo, mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Sio kosa hata kidogo Abdul kuzaliwa Ujiji Kigoma. Imekuwa tabia ya serikali kuwapa kesi za uraia watu wanaotoka mikoa ya magharibi, hasa Kigoma. Suala la Nondo ni vita dhidi ya watu wa Kigoma. Tutapambana, tutampigania Abdul Nondo. Watanzania tusikubali upuuzi huu wa watu wa uhamiaji na serikali ya awamu ya 5 kuwafanya raia wa mikoa kama Kigoma kuwa raia wa daraja B. Lakini pia Zitto Kabwe aliandika ujumbe mwingine kwenye akaunti yake hiyo ya Facebook ukisema hivi: Abdul Nondo Abdul Omari Mitumba, mjukuu wa marehemu Mzee Omari Mitumba, muasisi wa TANU na mpigania uhuru wa Tanganyika, leo anaitwa na maafisa uhamiaji eti kuhojiwa. Hao maafisa uhamiaji na aliyewatuma hawana credentials ambazo babu yake Nondo, mwenyekiti wa TSNP, anazo. Hii serikali inatafuta ubaya. Wazee wa Ujiji sasa mkae, tumalize haya mambo ya kipuuzi. Hayo ni maneno ya Zitto Kabwe ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Facebook. Endelea kukaa karibu na millardayo.com ili kujua taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kwa ajili yako kwa saa 24, na endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.